The Interview Show.
Nilizaliwa makusudi nije niishi kwa sababu hip hop ni sayansi, inahitaji vichwa visabu. Kama ulisoma art nenda kandike tarabu. So tu nachana, mi nachana kwa sababu uwezo wangu upo gym zaidi ya tunguli za babu. Flow ziko hoti kambali upigwe kick. Punch heavyweight nangusha paka beat. Chop chorus score na kaba sikabiki. Hip hop my bro, uko wangu ni mziki. Why faster faster njoo kabla hujachelewa. Lipo Lady Mar jua beat inunea. Nichana bila luma sine kwangu nimepewa. Ninywesha mistari na kikisha melea. Beat mchokoda na scratch kwenye wimbo. Leo naipa dozi isha nasa kwenye ulingo midnight. Himida inanipa homa, maana ndiyo mida zinafanyikaga noma. Midnight mida mizuri kusoma, lakini ndo masaa matamu sana kukoroma midnight. Yeah.
Alright, welcome once again ladies and gentlemen, ni chimbo letu lile lile at Rizikia Media na hii ni The Interview Show. Leo nimekukutanisha na mwanamke ambaye anafanya kitu cha tofauti sana kwenye tasnia na tutajua mambo mengi kumuhusu yeye na kile ambacho anakifanya kwa namna gani. Welcome.
Asante.
Tuanzie hapa kwa majina ambayo wewe unayatumia kwenye tasnia yako na tasnia gani ambayo unaifanya.
Mimi nafanya hip hop. Yeah, jina langu la sanaa ni Lady Mar.
Lady Mar.
Yeah.
Lady Mar imekuwa transformed kutoka kwenye majina yako au umeamua tu kulitumia
Na hiyo imekuwa transformed kutoka kwenye majina yangu.
ambayo ni yapi?
Mimi naitwa Martha. Martha, so Ma ni zile initial nini letters pale za Martha. Yeah.
Tumezoea kuona kina Martha asilimia kubwa ni watu ambao wanaimba gospel. Imekuwaje kwa upande wako?
Tuseme labda kina Martha wengi tuna vipaji. So ni mtu tu kuamua kwamba kipaji chake anakitumia vipi. Yeah.
So kuna time ambayo utakuja ushift uhame upande au
Hapana, mimi nafanya sanaa ya mziki and yeah, nafanya mziki ambao unastahili kufanya au ambao nahisi naweza kufanya vizuri.
okay. Na Lady Mar kama Lady Mar, unakuwa mtu wa namna gani endapo kama ukikutana na mtu ambaye anazuia harakati zako za mziki?
Kwanza mimi hiyo kitu huwa inaniweka nakuwa strong zaidi. Napokutana na mtu ambaye anazuia harakati zangu za mziki, yani huwa inani-inspire zaidi, huwa nakuwa Lady Mar yule ambaye anafikiria zaidi apite wapi. Yeah.
So ushaigumiana na mtu akakwambia kwamba hujui kuchana au hujui kuimba?
Na kuhusu sijui kuchana, hapana, sijawahi kukutana na mtu wa design vile. Zaidi tu ni wale labda kukatisha tamaa harakati, wanahisi kama nitaasu sana au nini hivyo.
So kwa upande wako ambao unakutana nao asilimia kubwa ni wale ambao wanasupport.
Yeah, of course.
Okay, na mziki wako huwaga unazingatia nini zaidi wakati wa uandishi?
Wakati wa uandishi kwanza huwa sipendi kuandika, yani kitu ambacho kiko open sana, inategemeana na idea. Huwa sipendi kutoka ndani ya idea. Miziki yangu mingi huwa naandika kile kitu ambacho nataka nimefikiria kisikike. So huwa sina mziki wa kuchanganya changanya hivyo. Yaani nichanganye vitu vingi kwa wakati mmoja, no.
So sio mwepesi kupokea idea kutoka kwa mtu.
Napokea, lakini naifanya yenyewe kama yenyewe, ila sio kuchanganya idea nyingi. So wanakuwa na content zangu zinakuwa zipo, yani specifically zipo hivyo.
Alright. Na tukiongelea upande wa mashabiki, ni nini ambacho kipo ndani ya Lady Mar ambacho watu hawakijui kabisa?
Watu ambao hawakijui kwanza ni mimi sio mtu wa kukatishwa tamaa. Unajua unapofanya hii sanaa ya muziki na nini, unakutana na vitu vingi. Kwa hiyo mimi huwa sio mtu wa kukatishwa tamaa. Ikitokea nime give up ni mimi tu. Lakini huwa sifanyi, huwa si give up kwa ajili ya mtu mwingine. Yeah.
So moja kati ya tabia yako ni kuto ku give up kwa ajili ya mtu.
Yeah.
Hii inakujenga au inakubomoa kwenye uhusiano kati yako wewe na mashabiki au wale supporters ambao wanasupport muziki wako?
Hii mimi inanijenga kwa sababu unaposema ku give up, hadi mtu akufanya give up maana yake ni mtu hataki uendelee. So inanijenga nazidi kwenda mbele zaidi.
Alright. Kwa muda mfupi kiasi, mziki wa bongo Umekosa changamoto kulingana na kwamba hakuna tuzo ambazo zinaendelea. Wewe hii inakukata vipi au unaona inaupeleka wapi mziki?
Mi naona tuzo so issue kubwa sana, ila sema issue ya tuzo inategemeana na msanii, yeye anafanya mziki kwa ajili gani. Mwingine anafanya apate tuzo, mwingine anafanya tu ifikie jamii. So kila mtu na mtazamo wake. Kwa hiyo issue ya tuzo nahisi inamuathiri mwana muziki mwenyewe kwa mwenyewe, yani ni mtu na mtu. Yeah, siwezi kuiongelea general.
So, turudi hapo kwenye harakati zako za mziki, ulianzia Rock City Mwanza, si ndio?
Yeah.
Na ndio jiji ambalo una present. Na sasa hivi upo Iringa. Unajitahidi vipi kurudisha mziki wako kwa wale mashabiki wako wa awali?
Kwanza mashabiki wa kweli ni wale ambao hata kama haupo katika sehemu ile watakufuatilia and wata appreciate kazi zako. So mimi situmii nguvu sana kwamba ku maintain wale mashabiki wa awali. Nachoamini kwamba wale shabiki zangu wa kweli wanabaki kuwa shabiki zangu, haijalishi niko wapi.
Alright. Kwa sasa hivi mziki ni kama game imechange, watu wengi zaidi wamehamia kwenye digital platforms na wengi wamehamia YouTube kwa kuangalia viewers, trending. Wewe hii unaiona inaupeleka wapi mziki kwa asilimia kubwa na inakupa challenge kwa kiasi gani?
Mimi hainipi challenge sana.
Ila
Mambo ya kuangalia trend au hivyo. Kwa upande wangu mziki, kama unaweza ukafanya show watu wakaja wengi, manake tayari una mziki ni shabiki. So unaweza ukawa na shabiki wapo mtandaoni. Mtandaoni mtu so nanili so shida kuingia angalie kazi zako afanyaje. Lakini mimi ninavyoangalia pale unapokuwa na shabiki ambao wanaweza kukufuata ulipo kwa ajili ya kukusikiliza na kukuangalia kwamba leo mtu fulani yuko sehemu fulani anafanya kitu fulani, ya maana yake unakuwa umekua zaidi.
ikitokea mziki wako unapigwa sana mtaani, lakini ukiandaa shows watu hawaji kama vile ambavyo unakadiria, hii inakuwa inakujenga au inakupa picha gani kwenye mziki wako?
Kwanza mimi naona swala la mziki kupigwa mtaani na issue ya watu ambao wanakuja kwenye show haina uhusiano sana, ingawa uhusiano unakuwepo kwamba mziki wako unaweza ukapigwa mtaani, lakini kumbe watu maybe wasiokubali ule mziki. Yeah. Lakini issue kubwa ya mziki wako unapigwa mtaani afu kwenye show wanakuja watu wachache, mimi kwa upande wangu naona ni setting ya show. So nita improve kwamba ile show imewekwa katika setting ipi. Yeah.
Industry yetu ya mziki kwa Bongo imekuwa na wasanii ambao ni wachache sana wa hip hop ambao ni wa kike, na mziki huu wa hip hop unapokelewa kwa taratibu sana huku kwa mashabiki. Wewe hili unalionaje? Je, issue ni kwamba hao ladies ambao wanafanya hawafanyi kwa kiwango au ni mziki wenyewe, nature ya mziki kwamba unaenda slow?
Kwanza mziki wa hip hop of course kwa saizi haupo slow kama zamani. Ya, kwa zamani ndio ulikuwa ni mziki fulani ambao uko slow, lakini kwa saizi mapokezi, yani kuna improvement fulani pale ipo. Of course ya rappers wa kike ambao wanafanya hip hop wanafanya poa. Ya, wanafanya poa na watu wanapokea. Sema ile labda nature ya mziki wa hip hop ulivyokuwa kwamba mtu anaona ni mziki mgumu ni nini. Mziki wa hip hop sio kwamba unakubalika na watu wote. Kuna watu, kila mziki kuna watu wake. Kuna mwingine yeye hata hizo miziki mingine bongo flava na nini yeye kwake hapendelei. Kuna wapo wanaopenda, kuna wapo ambao hawapendi. So naona anafanya mziki mzuri and mapokezi ni jinsi tu ya wewe creativity yako basi.
Na kumekuwa na hii tendency ya wasanii kujiita making, wengine kujiita pengine labda yaani raisi. Sawa.
Yeah.
Hivi unadhani kwamba wao mpaka kujiita vile inamaanisha kwamba wao ni wabaya sana kwenye huo mziki ambao wanaofanya kwa upande huo, au ni ile kujiwekea tu mipaka kwamba wao ndo ambao wanafanya vizuri alafu wengine ni wabovu?
Hapana, msanii anapoamua kujiita anajipa jina fulani, manake yeye ameona ana deserve kile. So ile ni kujiamini na kujikubali kwa msanii mwenyewe. So siwezi kujaji tofauti hivyo. Mtu akijiita Kings maana yake amejiona kwamba kitu anachokifanya kwamba yeye ndo the best kuliko wengine. Anajikubali yeye. Hatujajua kuhusu mashabiki au watu wengine wanamchukuliaje. Kwa hiyo sio kosa au sio vibaya mtu kujipa jina.
Kwa kawaida vyeo huwaga vinatolewa na watu wale ambao wanakuwa wanakutazama na wanaoona nyendo zako na wanaoona pengine labda maendeleo yako, improvement ile. Sasa mtu mpaka anatokea anajiita mwenyewe, do you think ni sahihi?
Mtu anaweza sione uwezo wako lakini wewe ukauona.
So ina maana hiyo inakuwa ndani zaidi.
Inakuwa ndani.
Alright. Tukiacha hilo, kuna ngoma yako ipi ambayo uliona kwamba hii ni kubwa mtaani?
Ngoma yangu kubwa mtaani of course ni ngoma ambayo ndo nimeitoa hapo haina muda sana, ya Nipe Love.
Nipe Love.
Yeah.
Nipe Love ni ngoma ambayo umemshirikisha 16. Na moja kati ya watu ambao walitegemea makubwa sana kwenye ile ngoma kuelekea kwenye mziki wako, sawa, nilikuwa ni mimi pia.
Yeah.
Mimi nilitarajia kwamba hii ngoma itakusukuma, itakupush kwa asilimia kubwa.
Yeah, of course.
Imekuweje? Yani nashangaa tu, nipo out of expectation ambazo nilikuwa nazo. Ilikuwa vipi?
Of course ile ni nyimbo kubwa, nyimbo kubwa ukiangalia kwanza production, mtu ambaye amenifanyia chorus. Lakini sema wakati ambao na release sikuweka mipango fulani hivi madhubuti. Issue ni mimi nilifeli katika mipango kabla sijairelease ngoma yao. Kuna vitu vilikuwa haviko sawa kidogo hivyo. Pia hapa katikati nilipo release tu kunaona kuna mambo mengi yametokea ya kitaifa. Kila mtu anayajua, pia yale yaliniangusha kwa kiasi fulani, kwa nikajikuta nafeli kufanya zile social nini interviews kwenye social media, kuifanyia nyimbo promo na vitu vingine. Yeah. Kwa muda kama wa wiki 3 toka nimerelease nyimbo kuna vitu vikawa vimeingiliana pale. Kwa hata medias na nini ikawa busy na mambo ya kitaifa. Kwa katika kuipush nyimbo ya kuna vitu vikawa vina delay. Ndio maana unaweza kuona haija, ingawa imenipa nafasi kubwa of course kwa mimi naona nimesogea, sio pale, sio kama ambavyo kabla sijafanya. Ya, ingawa hizo reasons nilizokupa ndo zinapelekea uhisi kama haijafikia kule ambako ulisifike
Lakini wewe ilikufikisha ambako ulihisi kwamba hapa naweza nikafika.
kwa kiasi chake, ila pia changamoto zilizotokea hapo kati hata mimi pia zilini.
Tukiacha hizi changamoto za kitaifa, don't you think kwamba wale ambao umefanya nao ngoma walitakiwa pia kukupa strategies ambazo wewe uzifanye ili hiyo ngoma iende vile ambavyo wewe unataka?
Yeah, of course walijitahidi kwa nafasi yao, lakini mtu unapofanya naye ngoma kunakuwa na makubaliano ya hivi na hivi. Unajua mziki ni biashara, unaelewa. Kwa unapokuwa na business na mtu fulani mnakuwa mna kwamba kitu hiki na hiki na hiki hivyo. Kwa hiyo iko ndani ya management, ila sababu nyingi ni hizo pale nilizotaja.
Umeongelea management, upo chini ya management?
Na ndani ya management ya mziki wangu najimanage mwenyewe.
Wewe upo kwenye management mwenyewe na una manage kila kitu ukifanya?
Yeah. Yeah.
Umewahi kufanya kazi kwenye crew?
Hapana.
Hapana. Unafikiri kufanya kazi peke yako na kufanya kazi kwenye crew ni ipi ambayo inakuwa rahisi kupush mziki wa mmoja mmoja?
Of course hii ya kufanya kwenye crew inakuwa ni nzuri, sema sasa ni crew ipi unafanya naye.
Ni watu wa namna gani ambao wewe kwako ni rahisi zaidi kufanya nao kazi, especially kazi yako ya mziki?
Mimi nafanya kazi tu na kila mtu, ila niwe naona kwamba kutakuwa na positive impact kwenye mziki wangu. Sipendi tu kufanya kazi, nifanye kazi hivyo alafu isiwe na matokeo yote au nisione mimi kama msanii hiyo kazi inanisaidia nini au inanipeleka wapi.
Una ushikaji na Bin Laden?
Yeah.
Ushikaji wenu ni umebezi kikazi zaidi au imekuwa ni kwa ajili ya
Kikazi.
kikazi zaidi?
Yeah, nini?
No, huenda labda ni support tu ambayo anakupa, pengine labda ni kwa ajili ya biashara au ni kazi.
Yeah. Ni kazi of course. Yaani unapoongelea ushikaji, yani unajua unakuwa unaongelea kitu. Of course Bin Laden ni tuna ile ni ukaribu wa kazi. Ni mtu ambaye ananielekeza kwamba fanya kitu hiki, kitu hiki ni kizuri, fanya hivi. Yeah.
Alright. Na kwa nini ilikuwa ni 16 kwenye Nipe Love? Ni kwamba mlikutana studio au ni kuna connection ambayo ilifanyika?
Anku kwamba kuhusu 16 hapo bana, mimi pale nafikiria napata idea ya Nipe Love naandika. Nilikuwa naisikia sauti ya 16 kichwani.
Right.
Kwa hiyo nikaona yani hapa akifanya 16 hii kazi itakaa poa. Kwa mwenyewe nikamtafuta mwenyewe.
Ukiacha crew ambayo ipo pale kwa Bin Laden, sawa. Ni mtu gani mwingine star ambaye ulimsikilizisha ile Nipe Love ambayo umefanya na 16?
Walisikiliza wengi, kuna Adil Sax, Stamina alisikiliza.
Yeah.
Pia hata kule walisikiliza watu wengi, watu wa medias ambao na majina pia. Siwezi kuorodhesha kwa kweli.
Okay, basi tujue mapokezi yao, walipokeaje wao?
Mapokezi yao yalikuwa vizuri and wao walielewa kwamba mimi na kitu gani. Yeah. Yaani katika watu ambao walinipa nguvu sana. Yaani nguvu kubwa ambayo mimi nimepata ni kutokana na hii hapa nyimbo. Maana nimekutana na watu ambao tayari wamesha move wako sehemu fulani. Ya, wani wamenitia moyo, wame appreciate kitu ninachokifanya, wamenielekeza, yani wameniambia changamoto zilizopo. Kwa saizi hata ningekutana na challenge gani na nini, mimi naona ni kawaida ya. Walinipa confidence zaidi ya kuzidi kufikiria na kufanya kitu kizuri.
Umemwongelea Dully Sykes, na Dully Sykes ni mmoja kati ya watu ambao wanahitaji kuja kuanzisha lebo Misifa, si ndio?
Yeah.
Kuna mikakati yoyote iliyopo kati yenu?
Ya, mikakati ipo. Kwa ni issue tu ya mambo yakikamilika, kama Mungu akisaidia inshallah.
Una stock ya ngoma ngapi ambazo tayari ushafanya na mastaa? Ikiwa kama ni moja ya matunda ya Nipe Love au ikiwa ni before Nipe Love?
Ngoma ipo moja haijakamilika, tuseme moja.
Moja.
Yeah.
Nini kinaikwamisha?
Kinachonikwamisha ni muda, kama unavyojua mimi niko chuo. Ya, sasa nipo mwaka wa mwisho, kwa hiyo issue ni muda wangu ndo ambao unabana mimi kufanya kazi nyingi na nini. Kwa hiyo issue ni ya muda.
Alright. Sasa turudi kwa rais. Rais wa hii game. Frida Amani anajiita rais wa hii game na mostly nahisi huenda atakuwa amewalenga ladies.
Yeah.
Unamwambia nini? Maybe utamjibu kwa michano au kwa maneno.
Frida ni msanii mzuri, anajua. Unajua kila mtu ana kitu chake. Yeye hadi anajiita rais, manake ameona kwamba anaweza kuwa rais. Lakini mimi pia kama Lady Mar naweza kuona pia kwamba mimi ndo rais, ila watu ndo ambao wanaamua kwamba nani rais kulingana na wao wanavyosikia. Yeye ka appreciate kitu alichonacho. And yeah, kila msanii ana self confidence yake. Ko yeah. So siwezi kumjibu kwa maneno na nini, lakini tunajibizana kwa kazi, alafu shabiki ndo ataamua nani rais.
So kuna kazi yoyote ambayo utaiandaa kwa ajili ya kumjibu?
No, haitomtaja Frida au haitomlenga yeye. Mimi nitaandaa kazi ambayo inaonyesha uwezo wangu kwamba mimi najua. Yeah.
Okay. Moja kati ya mistari yako kwenye ngoma moja ambayo ulifanya ya Hao, uliongelea kwamba muziki wa bongo ni kizaizai dushelele.
Yeah.
Maana yako ilikuwa ni nini pale?
Mziki wa bongo kizaizai dishelele, manake mziki wa bongo na mambo mengi. Yaani mbali na wewe unajua kuimba au unaweza kuchana, unaweza kuimba, unaweza kufanya kazi nzuri, yani unahitaji mambo mengi extra. Una mambo mengi extra. Yeah. Hauwezi tu kusimama kwamba mimi nafanya mziki, nafanya naimba. Una mambo mengi, ndo maana ndo kitu ambacho ningemaanisha pale.
Okay, kuna swali ambalo I wish nikuulize ili liweze kuwajenga na watu wengine pia ambao wanafanya mziki na wapo pia kwenye elimu.
Yeah.
Unatenga vipi muda wako kwamba kuweza kumaintain vyote, mziki pamoja na elimu, mpaka kufikia level ambayo umefikia?
Kwanza mimi mziki naupenda sana. Lakini pia elimu ni muhimu. Kwa hiyo kwa sababu naupenda mziki ni kitu ambacho nakiweza, sio kwamba kuna vitu vichache vya kujifunza, lakini sihitaji muda mwingi sana. Yaani sijawekeza muda mwingi sana kwenye mziki. Na ndio maana unaona hata movement zangu zinakuwa zipo taratibu. Yeah, kwa sababu sitaki kuruhusu vyote kwanza. Ingawa nasema mtakabili, lakini mimi sitaki kuruhusu vyote. So Muda wangu mwingi nimeweka kwenye masomo, ya na focus kwenye masomo, lakini muda wowote ambao unapatikana baada ya masomo wote naweka kwenye mziki, yani sina mambo mengi. Yeah, yani ule muda mwingine wote naweka kwenye mziki. And natamani sana kwa sababu naupenda mziki, natamani sana niupe muda zaidi. Yani katika vitu ambavyo nimenyima mziki ni muda tu.
So ikitokea pengine labda kuna managers wamejitokeza ambao wanahitaji kukumanage, unahisi ni manager ambaye atakuwa na vigezo vipi ambavyo wewe unaona kwamba hapa mimi huyu nitakidhi na nitaweza kufanya naye kazi?
Of course meneja mimi ninayemhitaji ni meneja anayejua sanaa, anayejua sanaa ya saizi inaenda wapi. Yeah, ajue mziki. Basi.
So ukiupa muda mziki na ukimaliza kabisa chuo ukaupa muda mziki, unajiona wapi?
Mimi najiona mbali, maana nastahili kuwa mbali kulingana na kitu nilicho nacho. Yeah, kuna vitu tunastahili nivipate, nastahili nivifikie. Yeah, sio kwa kuhurumiwa, ila nastahili kuwa huko kwa sababu ya content ambazo ninazo kwenye mziki wangu. And issue tu ya chuo mimi imenikwamisha sana. Kulikuwa na issue nyingi hivyo nilipata, hii nyimbo ilinipa, nilipata management. Kuna safari zingine nitakiwa nifanye za nje, lakini kwa sababu ya chuo na nini nikawa nimefeli.
So do you mean Nipe Love imekupa collaboration za nje pia?
Yeah, of course.
Right. So hebu ongea na mashabiki wako ambao wapo ndani na nje ya nchi, wategemee nini kwa Lady Mar as soon as ukimaliza na hizi kazi ambazo zinafuata?
Kwa kweli nikimaliza kwanza nitakuwa ni sio Lady Mar huyo ambaye namjua saa hizi. Maana kwa saa hizi vitu ambavyo nafanya wajue kabisa ni mtu ambaye na vitu vingi vya msingi kama mambo ya kimasomo. Lakini kama naweza kufanya hivi vitu na nipo kwenye masomo, maana yake nikishatoka kwenye masomo nikaa sina kitu kingine, mimi ni mbaya zaidi ya hapo. Na kwa tegemee vitu, yani unyama unyama.
Alright.
Yeah.
So tutegemee unyama unyama. Way back mimi nilikufahamu kwa jina la Lady Rhymes.
Unyama wingi.
Hii transformation ya jina ilikuja upya. Yaani nilipokea kivingine kabisa wakati project ya Nipe Love inakuja. Hii kubadilisha jina ilitokea vipi? Ilikuwa ni msukumo wa nani?
Siwezi kusema ilikuwa ni msukumo moja kwa moja, lakini ni kitu ambacho ni wakati tu ulifika kwamba nikaona nibadilishe jina. Lady Rhymes, ile Rhymes, unajua shabiki zetu ni Watanzania. Ni Watanzania unavyojua, yeah, wako katika level za, yani skills zao zipo katika level tofauti tofauti. Kwa hiyo ile Rhymes iko inawapa shida sana watu wengi. Watu wengi iko inawapa shida. So mimi nimebadilisha kwa sababu ya shabiki zangu wengi, lakini na mimi pia nikalifikiria na nikakaa na baadhi ya watu pia wakashauri, wakaona ilikuwa ni shida kumwelekeza mtu andika Lady Rhymes, anakuambia rhymes gani, ina hala, ina H sijui yala nini, mwingine haelewi hata kwamba rhymes ina L au ni L hivyo. Kwa nikaona kwa nini sijiite Lady Mar?
So uchaguzi wa majina unategemea, yani unapelekea baadhi ya watu mziki wao kuwa chini.
Yeah, of course. Maana kuna yani mtu sometimes anashindwa anakuwa anajua nyimbo zako. Kuna kabinti kanaimba, lakini anashindwa kujua kwamba sijui anaitwa nani vile, kwa sababu jina ambalo inakuwa ni jina gumu. Kwa hiyo nikaona ni kwa nini situmie jina ambalo inakuwa ni rahisi kwa kila mtu kulishika.
Alright. Nipe Love ni ngoma ambayo ni kali sana. Kuna project yote ya video
Video yeah, lipo kwenye mafikirio. Siwezi kuliongelea lakini nitawajulisha.
utajulisha?
Yeah.
Na ni ngoma gani ambayo itafuata baada ya Nipe Love, na utaifanya mwenyewe au kuna mtu tumtegemee pia?
Baada ya Nipe Love nina ngoma kama mbili. Bado nafikiria kwamba ni ipi ambayo ifuate. Sitofanya peke yangu. Kuna mtu pale nahisi akikaa pale italeta mantiki zaidi. Ni surprise.
Alright, that's good. Mziki umekupa fame, si ndio?
Yeah.
Na hii fame imekusaidia nini kwenye mazingira ambayo unaishi au imekukata kwa kiasi gani kwenye mazingira ambayo upo hususan chuoni?
Yaani kwanza unapokuwa famous, yani kuna vitu vingi unakuwa uko free. Yaani unajua mimi nimezoea kuishi maisha ya kawaida. Sasa unapojikuta tu mtu kwamba unajulikana yani katika kipindi fulani ambacho hujajipanga, hujajiandaa, of course ni changamoto. Kuna muda unaweza kuona bora nisiwe star. Naweza kusema kwamba mwanzoni niliutaka nikautafuta kwa juhudi, ila leo naziona dalili na nautosa makusudi.
So
Yaani sometimes unafikiria hivyo.
kuna project yawe kuutosa ustar?
Ni mawazo tu, ni mawazo kwamba ustaa sio kwamba ni raha sana. Lakini kwa sababu ina happen mtu anakuwa star hivyo kulingana na kitu anachokifanya. Kama mi napenda mziki, siupendi ustaa, lakini kwa sababu napenda mziki na nafanya mziki naenda kuwa star. Naelewa, yeah. Kwa hiyo ustaa una changamoto zake. Kuna maisha yale ya kawaida ambayo umezoea kuishi, unafanyaje, una interact na huyu, umetembea hapa hapa, unayaacha. So
Alright. So kuna rhyme moja aliyowahi kuisema Joh Makini, akasema kwamba mziki hauna hela mwanzo unapoanzia, hela nyingi zipo mwishoni, hautozifikia. Sawa? Wewe unawaambia nini wale ambao hawaamini katika kuinvest kwenye mziki na kuinvest muda wao pia, ni kuweka pesa pamoja na muda, na wanaamini kwamba ile ustar unakuja tu?
yaani hao ambao wanaamini hivyo, kwanza niwaambie, ustaa utakuwa nausikia tu. Ustaa uji. Na kwa sababu mziki ni pesa, mziki ni business, lazima uinvest. Hamna biashara ambayo unaweza kuifanya bila kuinvest. Hata kama unauza karanga, utainvest hela, utainvest nini, muda wako, utachukua pale utengeneze nini, hivyo.
Muda.
So na mziki ni business kama business nyingi. Zari, wengine wanajua zari limetokea hivyo, lakini mimi siamini katika zari, naamini katika kufight kwa mtu mwenyewe, ana fight vipi.
Alright.
Yeah.
So that was my time with Lady Mar. Sidhani kama kuna kitu ambacho nimebakiza. Labda nikuulize swali moja tu la mwisho. Ni stage gani ambayo wewe unaweza ukapanda na stage gani ambayo unaweza ukazingua kabisa ukasema hii mimi sipandi?
Mimi stage ambayo siwezi kupanda. Kwanza mimi huwa na confidence sana kwenye watu wengi. Yaani sehemu ambapo kuna watu wengi, naweza kufanya kitu kizuri zaidi kuliko kwenye watu.
Wachache.
Yeah, kwa confidence yangu ndo iko vile. So sibagui stage za kupanda, inategemeana na hiyo stage ina impact gani kwenye mziki wangu. Yeah, lakini changamoto ambayo naipata kwenye stage ndo ile pale. Vibe langu kubwa napoona shabiki zangu wako wengi kuliko wakiwa wachache.
Alright.
Yeah.
So kama tukiandaa tuhakikishe kwamba kuna watu wengi ndio tukuite.
Amna, hata kama wapo watu wachache, mimi nachohitaji ni vibe la watu. And hilo vibe huwa nalitengeneza mwenyewe pale stage. Sema confidence yangu huwa sio kubwa sana kama wakiwa watu wengi.
Alright. Kwa kazi zako ambazo zinafuata sasa, tunaweza tukazipata vipi na watu wakufuatilia vipi kupitia mitandao ya kijamii?
Yeah, mitandao ya kijamii natumia LadyMar_TZ ni kwa Instagram, YouTube ni Lady Mar.
Lady Mar ni LADYMAR_TZ. Hiyo ni kwa Instagram, lakini kwa YouTube ni LADYMAR. Naitwa Getson, official Getson, official GETSON katika Instagram, na hii ilikuwa ni time yangu ya kuongea na Lady Mar kupitia Rizikia Media. The session we have is the interview show. Thanks for your time. Let's meet on the next time. Thank you. Karibu tena mami.
Asante.